Yeye maoni yake kuhusiana na usajili ambao mpaka sasa Simba Sport wameukamilisha kwenye eneo la mshambuliaji mzawa kutokea Tanzania. Huyu si mwingine ni Shaban Idi Chilunda ambaye amecheza ligi tatu tofauti Tanzania bara, amecheza Hispania pamoja na Morocco. Nini ambacho anakifahamu kuhusiana na Shaban Idi Chilunda, lakini kwa uchache tu na udogo kuhusiana na Pacome Zouzoua wa Young Africans. Gharib, mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi?
Wema.
Kheri kabisa.
Tumeshuhudia usajili mpya wa mshambuliaji mzawa, pengine hakuimbwa sana, lakini Simba wamekuja kuonyesha kwamba wao ni klabu kubwa, pengine wakimtaka mchezaji basi huwa inakuwa. Chilunda ni mnyama.
Ya Chinga Chilunda Shaban Idi ya ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye aliwahi kuthibitisha juu ya ubora wa kufunga mabao akiwa kwenye kikosi cha Azam. Of course Azam ndio timu ambayo imemproduce, imemtambulisha. Tumemjulia pale, wamemkuza baadaye kwenye senior, akapewa nafasi, kaprove ndani ya muda mfupi tu aliclick na kaanza kufunga mabao. Nakumbuka msimu wa 2017-18 alifunga mabao, kama nakumbuka vizuri, alikuwa mfungaji bora, alikuwa anakimbizana yeye na Meddie Kagere. Ya ule msimu Shabani Idi Chilunda anawafunga Rayon Sport mabao 4. Baadaye tunapata taarifa kwamba anaondoka na kwenda Tenerife ya Hispania. Lakini baada ya kwenda kule sasa, Shabani kuna vitu nafikiri vilibadilishwa. Kwa hiyo aliporudi huku akawa hayupo kwenye ile piki ambayo alitoka nayo huku. Lakini pengine kama angeendelea kucheza hapa hapa, basi huenda tungekuwa tunazungumza kitu kingine, labda Shabani angekuwa far zaidi hapa ambapo tunamuona leo. Lakini kwa umri wake almost miaka 25 ni miaka ambayo ya kukua. Yani kwenye mpira wa miguu hiyo ni miaka ya nafasi ya wewe kukua. Una nafasi, yes, una nafasi ya kuboresha zaidi kiwango chako. Yani sio mchezaji kumkatia tamaa wa kusema kuwa huyu umri wake umekwenda, level ya capacity ya kujifunza ni ndogo. Hapana, Shabani bado ana nafasi kubwa ya kujifunza na kufanya vizuri. Kwa hiyo ni fitness, muda mrefu kidogo yuko off pitch, sio? Lakini kama atapata nafasi ya kucheza, akafanya mazoezi vizuri, ana train na watu ambao wengi wana exposure, wana experience kubwa, basi huenda ikawa Shabani Chilunda ambaye anaweza kuwa na faida kubwa sana kwa Simba. Na ni usajili huu wa mchezaji ambaye ni mzawa. Kupata mshambuliaji mzawa mwenye uwezo wa kufunga mabao, sio mshambuliaji tu, position yoyote kwa hizi timu zetu kidogo imekuwa changamoto. Yaani wachezaji wetu wengi local, hizi timu zinazidi level. Yaani timu zinaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko level yao wao. Sasa kwa mchezaji kaliba ya Chilunda ambaye tayari alisha kuprove na umri wake ni mdogo, unatamani kuwa naye. Na ndio maana chunguza tu hizi klabu za Simba na Yanga na Azam wakisajili mchezaji loko, basi umri wake inabidi uwe mdogo. Yaani ni mchezaji ambaye ana room ya kuja kwenye kikosi kujifunza na hawa masinia wengine, wachezaji wakubwa ambao wameshacheza mpira kwenye level za juu, wako hapa, wana mafanikio pia, wao wajifunze kwa hawa, alafu after sometimes wa groom wazidi kukua na kuperform vizuri. Kwa hiyo ni swala la choice ambao wamechukua Simba katika hili, na naamini huenda ikawalipa.
Kwa ambaye anamsikia leo anasajiliwa Simba Sport, atasikia tu ametokea Azam FC, amecheza ligi ya Hispania kidogo kabisa Morocco. Ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji ambaye ana nguvu, Shabani ana nguvu, ana uwezo wa kufunga mabao. Nafikiri kitu ambacho kilikuwa kinamcost ilikuwa ni yes, injuries, yeah, alikuwa anakaa nje sana kwa sababu ya majeraha, lakini when it comes Shabani anakuwa yuko fit. Ni mchezaji ambaye anaweza kukuguarantee magoli, kufunga, hiyo biashara anaweza kuifanya. Hakufanikiwa akiwa nje, lakini akiwa hapa ameweza kuthibitisha juu ya uwezo wake wa kufunga sasa. Na hiyo nguvu, ni mchezaji ambaye anathubutu, ana uwezo wa kufunga mabao magumu. Ya, nakumbuka hawa Yanga kwenye msimu wa yes, aliwahi kufunga goli moja lilikuwa semi acrobatic, kama nakumbuka vizuri ni volley.
Tesa kidogo.
Alipiga mpira ukaingia wavuni moja kwa moja. Kuna the like of our Rayon Sport. Rayon Sport ni timu kubwa, lakini alifunga mabao 4. Ka preview yale mabao ambayo alikuwa ameyafunga. Mabao magumu mengine, mabao magumu, lakini alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anathubutu, ana uwezo wa kufunga mabao ya kutosha. So anakutana na wachezaji ambao Wamemzidi pengine profiles kwenye kikosi cha Simba. Wachezaji kama kina Leandre Onana, wachezaji ambao kawa MVP wa ligi kwa ujumla, kawa mfungaji bora wa ligi kwa ujumla. Baleke Jean kawa top scorer wa ligi kuu ya DRC, sio? Lakini mchezaji ambaye no doubt juu ya uwezo wa kufunga mabao akiwa kwenye ligi ya Tanzania pia amethibitisha hilo. Nafasi hiyo ndo anacheza pia Moses Phiri, mchezaji ambaye akawa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia. Msimu mwingine uliofuata akawa second top scorer. Amekuja hapa akafunga mfululizo kabla majeraha, sio? Kuna John Bocco, pengine ni miongoni mwa wachezaji bora wa muda wote kwenye safu ya ushambuliaji. Kuna Habib Kiombo ambaye na yeye of course ndo level hizo za kina Shabani, sio? Kwa hiyo anaenda kukutana na watu ambao wamemzidi kiwasifu, inakuwa changamoto kwake kucompete kupata nafasi ya kuaminiwa, lakini timu zina mashindano mengi. Na yeye ni fursa. Kama atarudi kwenye piki ile ya kufumania nyavu kama ilivyokuwa before, basi huenda ka challenge na akaingia kwenye kikosi hata kama sio cha kwanza, lakini mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi. Unajua Simba wanakoenda sasa hivi kwenye safu yao ya ushambuliaji, kupata nafasi ya kukaa kwenye benchi, basi una kitu. Ya, ndo kitu ambacho naenda kukiona kwa Shabani. Yaani ni mchezaji ambaye pengine asiingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, lakini anaweza kushawishi na at least akakaa katika benchi.
Kwa namna ambavyo kikosi kilivyo cha Simba, wachezaji, spidi, lakini pia mfumo wa kocha Robertinho, inaweza ikawa ni dhahabu ambayo ilikuwa ikihitaji kupitishwa kwenye moto.
Actually, kwa mfumo wa Robertinho, Robertinho anacheza tu na single striker. Mara nyingi ni Baleke ndo anamtumia kama mshambuliaji wa mwisho ambaye anasimama, ama John Raphael Bocco, inategemea, lakini sana ni Baleke. Kwa hiyo mfumo wake ambao anautumia Robertinho, anahitaji kwanza striker mmoja. Huyo striker anachotakiwa kukifanya ni kufunga mabao, wala sio lazima uwe mobile, uwe unazunguka sana uwanjani, kwa sababu final third, ile eneo la mwisho la ushambuliaji la Simba kwa maana ya squad yao ina wachezaji ambao wanaweza kukuletea huduma wewe, wala ina haja kuwa deep lying, sijui uende kushoto uende kulia, nope, kaa kwenye box, huduma watapata zote, sio? Na hata wa nyuma pia wana uwezo kutengeneza nafasi nyingi na kufunga. Kwa hiyo wewe position ambayo uko nayo itumie vizuri kwa maana ya kufunga. Shabani ana uwezo huo wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho ambaye amesimama na akafunga, na kuna kipindi Azam pia alikuwa anamtumia kama kiungo mshambuliaji, second striker, na alikuwa pia anafunga. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa mfumo wa Robertinho au maisha ya Robertinho, falsafa ni falsafa ambayo inamsuit striker wa aina yake, striker kusimama, kufunga. Kama anakuwa mobile inakuwa ni tabia. Unajua sometimes kuwa mobile ni tactical, tunasema individual tactical. Yani mchezaji kaliba yako ya kiuchezaji wewe uko hivyo, yani ni mchezaji ambaye unazunguka, unakuwa off position ya namba 9, utaenda kushoto, utaenda kulia. Hiyo ni tactical ability ya mchezaji. Kwa hiyo kama mchezaji utakuwa unasimama katika eneo la mwisho pale pale na unapata huduma, unaweza kuzitumia, basi kocha atakuamini, atakupa nafasi, na hiyo biashara Shabani Idi Chilunda anaweza kuifanya.
Kwa siku ambazo umemshuhudia miaka kadhaa Shaban Idi Chilunda, uchezaji wake, kuna mtu anaweza akajiuliza nini kimewavutia Simba kwa mshambuliaji kama Shaban Idi Chilunda japo ni mzawa?
Umri sawa, uzawa sawa, profile nafikiri ndio vimewavutia sana Simba. Profile kwa maana aliwahi kufunga in a consistency, kwa mfululizo alifunga sana, umri wake unatosha kwa yeye kukua, lakini pia ni mchezaji wa ndani kwa maana ya mzawa ambaye gharama zao pia zinakuwa tofauti, hawana mambo ya vibali wala price zao, salary zao hazii kubwa, wala signing fee zao hazii kubwa kwa kiwango hiko. Na yeye ni mchezaji ambaye ni mpya, anatakiwa kuprove sasa, yani ili apate hayo malisho mazuri zaidi, basi aprove kwenye season yake hii ya kwanza ambayo ameingia, kiprove uwezo kufunga mkubwa, akafanya kile ambacho alikuwa anakifanya before, basi ataendelea kuaminiwa zaidi na akafanya makubwa na klabu. Lakini kitu ambacho amekiangalia ni hivyo vitatu, kwa maana ya umri wake, uzawa pamoja na wasifu.
Unamwona akistruggle kufanya vizuri au kiwango chake kutokana na kwamba alikuwa nje ya pitch kwa muda kidogo?
Inategemea na maandalizi ambayo atakuwa ameyapata. Akiipata pre-season nzuri, of course tayari amechelewa kuipata full pre-season, Unajua pre-season nzuri at least una 6 weeks ndio unakuwa umepata proper. Yeah. Shabani alikuwa anafanya mazoezi yeye kama yeye, lakini sio mazoezi ya timu, program za makocha. Hiyo kitu hakuwa anafanya. Sasa muda huu ambao ameingia kwenye kikosi, namna gani ana learn kwa haraka, namna gani anafanya mazoezi na wenzie, anapokea mazingatio kutoka kwa mwalimu, basi taratibu anaweza kuingia kwenye kikosi. Pengine inawezekana ikawa sio msimu huu kushine pakubwa, lakini inawezekana kuwa ni msimu ambao unaweza kuwa kujifunza zaidi kwake yeye, kucheza na watu ambao wako pale, kujifunza vitu vingi kuhusu Simba, sababu ndo mara ya kwanza anacheza Simba, alafu huko mbele akapata nafasi ya kuaminiwa na kufanya makubwa zaidi.
MVP wa Ivory Coast ndani ya Young Africans, Pacome Zouzoua kiungo, anakwenda kuongeza kitu gani kwenye eneo lile ambalo wapo wakina Aucho, wakina Yannick Bangala?
Huyu ni kiungo mshambuliaji. Khalid Aucho, Yannick wote ni viungo wa kabaji.
Ni viungo wakabaji. Yuko pamoja na wakina Aziz Ki, tuseme. Aziz Ki eneo lile.
Yeah, so naenda ku compete na Aziz Ki. Kwa hiyo alikuwa timu moja, amekuja huku.
Na alikuwa naye timu moja.
Pacome Zouzoua wakati Aziz Ki yuko pale hakuwa anapata nafasi mara kwa mara. Yes. Lakini baada ya Stefan kuondoka, Karim kuondoka na baadhi ya wachezaji wengine ndo akaanza kupata nafasi. Hatimaye akawa na kiwango bora msimu uliopita. Yanga wamemsajili, ni mchezaji mzuri ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji. Walikuwa na Misi Faisal, kiungo mshambuliaji ambaye unamuona anaingia ndani ya box. Unaona ana jicho la ubunifu, atatengeneza nafasi, ata assist na kufunga pia. Lakini baada ya tangu Faisal hayupo, anakosekana kaliba hiyo ya kiungo. Kiungo wa kuingia ndani ya boksi, kiungo wa kufunga mara kwa mara, kiungo wa kuwa na ubunifu, yani kuwa na hivyo vitu vyote vitatu. Kuna vitu ana lack. Kwa hiyo unapomchukua kiungo huyu, manake unahitaji huduma kama ambayo alikuwa anakupa Faisal ije kufanyika kwa maana ile ile, kwa maana ya ubunifu ambao alikuwa umeumiss, aje kufanya kwenye kikosi cha Young Africans.
Kwa basi inaweza ikarudi ile ASEC yeye na Aziz.
Exactly.
Shukrani sana.
Haya.